Ni dhulma wakati wa kufurushwa kutoka kwa ardhi yao na idara ya maendeleo ya Tana na Athi River maarufu TARDA. Wakazi hawa walikuwa wakizungumza katika ziara ya kamati husika katika eneo hilo na kusema kuwa hawakustahili dhulma walizopitia.
Wakazi katika eneo la Makima Mbeere ya Kusini wamelalamikia kudhulumiwa na idara ya maendeleo ya Tana na Athi River wakati idara hiyo ilikuwa inawafurusha kutoka kwa ardhi ambayo wakazi hawa wamedai kuwa yao. Paul Kamau ameirai serikali kuwapatia hatimiliki za ardhi hiyo, akisema kuwa amekuwa akiishi eneo hilo tangia mwaka 1972 na shida kubwa ilikuwa ni idara hii kuwahangaisha wakidai umiliki wa ardhi ile.
Tangu nisaliwa 1972 nimekuwa hapo, nimeshika baba yangu hapo. Mama yangu alikufa juzi wakati kulikuwa na hiyo mfurukano juu ya hiyo mashinda tu.
Niko na watoto ambao wale nimezaa na niko na wajukuu. Uzee wangu sasa, wajukuu sasa niko karibu kuitwa tena mjukuu wa mjukuu. Kwa hivyo nimeshangaa na TARDA.
Geoffrey King'ang'i, mbunge wa eneo hilo, alisema kuwa idara hii ilikuwa na uhasama na wakazi wa Mbeere ya Kusini, akiongeza kuwa kulikuwa na haja ya kuwatendea haki wakazi waliokuwa wamefurushwa kutoka kwa ardhi zao.
The interest ya TARDA na mambo ya generation of electricity, but it's also the interest and the right ya hawa watu kupata makao na mapato yao.
Ni shamba iko na mashule, ni shamba iko na mahospitali, ni shamba iko na makanisa. Where was TARDA when all these things were happening over the years of almost 40, 45 years?
Emilio Mugo, mkurugenzi mkuu wa idara hiyo, alipuuzilia mbali madai hayo, akisema kuwa kufurushwa kwa wakazi wale kulifanyika kwa haki na azimio lilikuwa ni kuhifadhi chemichemi za maji katika eneo hilo.
Yeah, the removal that happened both in Masinga and Kiambere was a legal exercise in a bid to safeguard the buffer zone.
Kamishna wa polisi aliyezungumza kwa niaba ya polisi alisema kuwa alikuwa akifanya kazi kulingana na masharti waliokuwa wamepewa na afisa mkuu wa mkoa na kwamba wakazi hao walikuwa wamepewa notisi kuhusiana na ufurushaji.
Kuna wale ambao ni viongozi, tuko na mheshimiwa.
Hata hivyo, idara ya upelelezi ilisusia kueleza baadhi ya njia walizotumia kuhamasisha wakazi hawa kuhusiana na ufurushaji. Ken Waweru, Runinga ya KU.
Shukran sana Ken Waweru kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, mbiu imepigwa na baraza la waumini katika kaunti ya Nyandarua kuhusiana